Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Ndugu zangu katika imani, thalathun la yukallimuhumullahu yawma alqiyamati wala yanzuru ilayhim wa yudkhilannahum an-naru ma'al amilina awwal ad-dakhilin. Ndugu zangu katika imani, watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala hatowatizama siku ya Kiyama na wala hatowazungumzisha, bali atawaingiza moja kwa moja motoni pamoja na wale wenye kuingia motoni. Mtu wa mwanzo amesema ni malikun kadhabun, kiongozi yoyote yule muongo ambaye ana sifa za kuwadanganya wale ambao anawashughulikia ama kuwasimamia. Na mtu wa pili akasema ni yule mzee ambaye umri wake umeshakwenda, lakini akawa ni mwenye kuendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, mfano kunywa pombe ama na maasi mengine tofauti yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Na Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu anamwambia istahi minni fa inni astahi minka, nionee haya mimi kwani mimi naona haya kukuandikia wewe madhambi. Na mtu wa tatu vile akasema ni faqirun mutakabbirun, maskini jeuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kujiepusha na watu wa aina tatu hii ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatuwatizama siku ya Kiyama, ili tuwe ni miongoni wenye kufaulu siku ya Kiyama, na vile vile tuwe ni wenye kupokelewa mapokelezi mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi katika Qur'an aliposema salamun qawlan min rabbir rahim wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun. Wa hadha salamu Allahi alaykum wa rahmatuhu min ladunhu wa barakatuh.